Bwana mtazamaji wa JR TV, mimi naitwa Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, I mean Kilimanjaro, hapo juu tunapoishi sisi. Today nimekutana na mamekuu Wachaga wenzangu wa Kilimanjaro, Shimbonyi wandu, Mbontanyu. Jamani, bwana tufollow kupitia social media zote za kijamii, andika JR Online TV, Facebook, Twitter, Instagram, andika JR Online TV. Wakuni aje?
Kama kawa, kama kawa sana.
Bwana hawa watu wanaitwa Zuri Comedy, Zuri Comedy.
Zuli, so Zuru, Zuli. Zuli Comedy, Zuli Comedy.
Bwana Zuri Comedy, hemu tuambieni kwanza, nyinyi mnaitwa nani? Tuanze kwanza na huyu mzee baba. Wewe unaitwa nani?
Yaani ukizungumzia Zuli Comedy ni kwamba unazungumzia majina mawili ambayo combination yakawa kitu kimoja. Zu Zuberi, Li Linus. Kwa hiyo mimi naitwa Linus Frank Malia.
Au.
Ya mkibosho fulani vya amazing mnyama sana.
Mkibosho.
Yani kwa baba ni Kimati, alafu kwa mama ni Malia.
Kumbe jamani Mkibosho, Kibosho mna tabia zenu wa Kibosho. Hebu mzitaje tabia zenu, unajua Kibosho, ya kila Kibosho mna tabia zenu, tabia zenu nyie.
Yaani tabia kwanza mkibosho kwanza ni kujiamini. Ukimwambia mkibosho hawezi kukubali na hilo swala meko. Kibosho anaamini kwenye kujiajiri kuliko kuajiriwa mbe. Kabisa meko.
Na wanawake wa Kibosho?
Wote wanafanya kazi ndani. Inamaanisha asubuhi mlango unafungwa, kila mtu anaenda kona yake. Watoto shule, baba na mama, kila mtu ni biashara yake, jioni mahesabu.
Hakuna kukaa ndani ndani hapo.
Haraka. Kuna kanda ni sabufa.
Mchaga lazima utafute pesa.
Haraka. Ile sio kazi kwa mpakani.
Bwana, usije ukazikwa mpakani kule Masavenyi kule.
Unazika ule mrenyi, wewe ndo unakuwa beacon mwisho wa shamba.
Kichumini.
Kama unatamia, unaambia kwa sababu mtu mnagawiwa shamba, unaambia kwako ni hapa mpaka pale kaburini pale, wewe ndo unakuwa ndo beacon. Hakika mbe.
Kalawi. Meku, oyono kelo nacho.
Niambie.
Unaitwa nani wewe?
Mimi kwa jina mimi naitwa Zuberi. Zuberi Ronald Ulaya. Jina langu la kisanii linajulikana kama Mr. Robert au Mleu. Mimi nimechanganya. Mimi babangu ni Mpogoro ila mamangu ndo Mchaga. Yeah, kwa hiyo mimi nimezaliwa Kilimanjaro, nimesoma each and everything there, you know.
Huh? You know what I'm saying?
Yeah, man. Yeah, you know what I'm saying?
Yo kuna dadeki.
Yeah, kuda dadeki.
Wewe Mchaga wa wapi sasa?
Mimi ni Mpogoro, nimechanganya na Mchaga. Kwa hiyo mimi mamangu ni Machame. Kwa hiyo mimi nimezaliwa Machame.
Machame, tabia za Machame, tabia za Machame, Machame nasikia wachoyo, wachawi.
Hapana, kwanza Wamachame ni wakarimu, Wamachame ni very charming.
Hapo kwenye wachawi. Hapo kwenye wachawi.
Sikiliza sasa. Achana naye huyu. Wamachame they are very cute. They are very highest. They are very complicated life. Kama una maisha huwezi kuishi na mtoto wa Kimachame. Lazima uwe na pesa. Yaani in short, Wamachame kwa ujumla ukiongelea Wachaga wote tabia zinafanana.
Bwana.
Umeelewa? Yes.
Watafuta pesa?
Watafuta pesa, pesa ni kitu ambacho sasa Mchaga yote amezaliwa nyuma ya benki.
Bwana.
Wachaga wamezaliwa nyuma ya benki, na maana hujui.
Jamani, Wachaga tumezaliwa nyuma ya benki, mnabisha. Alafu wanasema eti Wamachame eti ni weupe weupe.
Sio Machame ni weupe. Yaani Machame ukimkuta ni mweupe, ni mweupe kweli, anang'aa sana. Ukimkuta ni mweusi ana ueusi fulani hivi black, yani anateleza.
Wakuteleza.
Unaweza fulani ni Mnyarwanda, si yani anaingia kwenye Mrwanda anatoka, anaingia kwa Msudani anatoka, anaingia kwa Msomali anatoka, lakini ni mtoto wa Kimachame.
Bwana, hivi nyewe mlikutana vipi yani? Kwanza mlikutanaje yani?
Unajua katika Mission Time, Mission Town tunaita mekwe. Mission Town, Mission Town za kila siku unakutana na watu tofauti tofauti.
Mission Town.
Huyu mwamba alikuwa anafanya kazi kampuni moja, sitahitaji jina. Hiyo kampuni ni kubwa sana, iko pale Kilimanjaro. Sasa huyu jamaa ni engineer.
Alikuwa anafanya kwenye mambo gani?
Huyu ni mtaalamu sana wa chassis.
Kumbe fundi huyu.
Sisi mafundi.
Na kuona overall ni tuendelee.
Huyu mwamba kazi alikuwa anafanya hakuna mtu alikuwa anaweza kufanya huku kwenye kampuni ambayo mimi niko huku Arusha. Kwa sababu jamaa alizingua akaondokaga. Kwa sasa ndio huyu akatafuta akaja akakava ile nafasi. Sasa huyu mwamba alivyokuja pale kwanza akaonyesha maajabu fulani hivi. Maajabu mengi sana. Alafu kuanzia pale sasa mimi na huyu omba ndo tukaanza kumatch blood. Kwa sababu ni blood ndo zinakuwa zimematch. Yeah. Hasa katika kupiga piga story watu wanakuwa na fry nini, wanacheka. Kwa hiyo tukagundua kumbe tuna kitu kingine kiko ndani tofauti na ufundi ya.
Kitu cha dhahabu.
Ndio maana tukaamua kuwashow love watu kuambia jamani, tuko hivi jamani, msichukulie kama ni vipi.
Ni kwamba mnajielewa, sio kwamba ni vichaa vichaa.
Haraka. Hakika meku na sio vicha, tuna familia yetu.
Na familia?
Sure.
Watoto wangapi Meku?
Meku na watoto wanne.
Baba mama mmoja.
Na mama ni huyo huyo, sio kubadilisha mama.
Hujatoka nje.
Hapana.
Unajua wazee wa Kichaga wana tabia lazima wapige za nje nje.
Ni wazee wakichaka kwanza meku napiga kwa pisi yangu ulishashuhudia meku.
Mweupe.
Unataka Mungu aniletee mabalaa. Amenipa kitu ambacho nilikuwa nakitaka every time, mtoto mshata shata.
Mtoto wa Kichaga au mtoto wa kabila gani?
Ni mrombo wa pale Mashima Tengu.
Mrombo. Yuwe.
Hapo nani Useri.
Kwa hiyo nyie tangia mmeanza kuchekesha sasa hivi mna kama miaka mingapi mmekuwa?
Tumeanza 2019 I think.
2019.
Yeah.
Sasa nyie dili zenu mnapigaje yani sasa hivi mnapiga stand up comedy au mnafanyaje mambo yenu?
Stand up comedy tunapiga sana ya kwa sababu wakati tunaalikwa kwenye mashow mbalimbali ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Ya tunaenda tunaziwasha, tunarudi nyumbani, tunapiga comedy zetu kama kawaida ya.
Mzee baba, wewe ulivyo unaonekana mjanja sana, Mission Town nyingi sana.
Meko. Ah, iko wazi
Sana.
Eh?
sana. Mission Town yani Komata Page Mapele Papiere Mkunde shows inside the house.
Kuda dadeki. Una watoto wangapi?
Mimi nina watoto wanne.
Watoto wanne, mama mmoja.
Sasa utafanyaje?
Hujapiga counter attack hata moja?
Ah, counter attack bwana. Nimeamua kutulia njia kuu. Cross cross nazo bana njia panda so nzuri kutana na bundi. Mambo ni mengi.
Au sio?
Kufanya ama kushine alafu without money is nothing bro.
Bwana, kushine without money ni nothing.
Very very.
Amesemaje hivyo kwa Kiswahili?
Yaani nakwambia hivi, kung'ara au kumeremeta, alafu huna pesa, huna kitu. Yaani bure babu. Yeah.
Kuna dadeka unaga mchaga boya wewe. Hivi wewe shule wewe ulikuwa unasoma shule kweli au ulikuwa unajifichaga kwenye masala wewe?
Meku nisiongee uongo. Mungu amejalia shule kitabu nimepiga na hapa mnaponiona ni engineer. Ninaweza nika maintain very Land Cruiser very creativity in the world before coming soon vibration na ikawa very cute. By the hey,
Cruiser. Cruiser tu gari aina yoyote.
ni gari aina yote lakini tunadili ndio maana ndugu yangu hapa amesema unaangalia penye pesa. Tumedili na utalii kwa sababu pesa iko kwenye utalii babu.
Kwa nini ni mafundi wa macruiser ase?
Ya kitalii.
Yo! Hivi kumbe kuna hela huko wenyewe mnapiga hela mwanangu nyewe Wachaga kweli. Mnapiga hela mnachekesha. Mnapiga hela kwa ufundi. Taja kazi zenu zote yani.
Meku sisi ni mafundi, sisi ni wasanii wa comedy. Alafu tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika vitu vyote hivyo viwili, vyote tuna make mtonyo.
Mzee Shayo ni rafiki yenu yule.
Mzee Shani ndugu yetu kwanza alikimbia na hela ya pango.
Mzee Shayo ulikimbia na hela.
Umenikumbuka? Mzee Sheikh kuna mahali alienda alikula nani anakula nguruwe sana.
Nguruwe na bia tatu.
Alikula kitimoto.
Alikula kitimoto na bia tatu.
Mzee Shayo.
Akasemaje? Kuna ndugu zangu watakuja hapa jioni na hapo kweli tunapitaga. Kwani tukakuta daftari la Mzee Shau alikopa mchana. Alolipa ni huyo, mwambie tu kumalizia.
Malizia.
Yaani nimelia wewe, nimelipa hela lakini kwa shida sana. Amekula nguruwe ya 30 na ndizi 4.
Ndizi.
Alafu akashushia na klauri, akatandika hapo bia mbili za baridi. Alafu akulipa ile pesa.
Akasema nani atakuja kulipa?
Eti sisi tutakuja kulipa.
Ila Wachaga wakikutanaga mjini hawatemani bwana.
Hata siku moja babu.
Kwa hiyo mkalipa fresh.
Tulilipa lakini tulimtukana kwenye simu, tulimpigia simu tukamleta sana. Yeah.
Kwa hiyo sasa unataka kusema kwamba nyie watu wa comedy wenzenu ambao wachekeshaji wenzenu hawana bifu na nyie, peaceful, hakuna roho ndogo hivi.
Yaani ni amani imetawala kila pembe ya Tanzania kwa watu ambao wanatufahamu na sisi ambao tunawafahamu, kwa sababu wengi wao wakijaga Arusha wanatutafutaga. Na sisi wakati tunaacha shughuli zetu, tunaenda kuwasikiliza ndugu zetu, tunapiga story, tunakula, tunakunywa, tunacheka, tunafurahi.
Naenda kwa ajili.
Then anaondoka. Na sisi tukienda kule tunapokewa vivyo hivyo.
Bwana. Sasa hebu twende wa juzi kati hapa kumevuma sana. Kila mtu Arusha ni wadudu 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 wadudu. Eti kwamba eti kisame kuja Makonda Meku, wewe ni mtu wa hapa Arusha. Hebu ongea jambo kidogo hebu ongea hebu.
Unajua mdudu, wadudu, kweli wadudu ndo nembo na ndo saini ya Chuga. Unavyozungumzia Chuga huwezi kuwaacha wadudu. Na Makonda alikuwa lazima akutane na wadudu kwa sababu wadudu ndio wenye Chuga yao. Wewe imagine mtu anamwambia habari sasa hizi anakuambia kwisha. Yaani hapo namuitikia. Sasa hizi ndugu zangu kwisha. Hao ndo wadudu. Na wadudu lazima wawepo. Ili Chuga iende lazima kuwe na wadudu. Na Makonda kitu nimeshukuru, nimefurahia mkuu wangu wa mkoa, anaishi na wadudu vizuri jamani. Wadudu hao anakaa na wadudu vizuri.
Kuna wale watu wanauzaga dawa mende, kunguni, viroboto.
Au sasa mjomba wake yule anafanya hiyo kazi.
Mjomba wako anauza dawa ya mende, kunguni, viroboto.
Ni biashara huyo ya zamani.
Huyu anafanyaga hii biashara.
Unajua binadamu anatoka mbali.
Ushakuuzaga hizo dawa kweli?
Kabisa wakati huo jamani ni fundi wa mwamvuli. Alikuwa anatengeneza mwamvuli hapa Friends Corner karibu na CRDB kwa hapa hivi kuna baraza. Alikuwa fundi wa mwamvuli, mvua ikinyesha, mzigo wangu ulikuwa unapakiki kwake.
Huyo alikuwa fundi saa maarufu. Wapi hapo? Uliza mzee mmoja tu mzee Kitochi, alikuwa baba yake mfundi saa. Kwa hiyo kabisa mikoba huyu fundi saa, tengeneza saa hizi. Kwa hiyo mwana saa yako mshale uendi vizuri. Ya unamuona huyu.
Na babake pia, unajua wazee wametuachia urithi mwingi. Babake huyu anaitwa Mzee Olomi. Mzee Olomi. Mzee Olomi Ulaya. Huyu mzee pia alikuwa ni fundi wa kuchomelea makarai. Babake huyu jamaa Mzee Ulaya alikuwa anachomelea makarai sana.
Mzee Ulaya.
Anaanzia Sabena mpaka hapa Metro. Makarai arudi huku nani huku Ngalimtili bongonyo bongonyo huku bombom. Amechomelea makarai sana.
Hadi sufuria.
Hadi anaziba sufuria na ndo alifundisha kazi ya mwamvuli huyu jamaa.
Eti Kumbe ilikuwa ulisomeshwa kwa hela za sufuria, za kugongelea sufuria.
Kwanza kwa bahati nzuri nilikwambia mzee wangu nani? Ni Mpogoro.
Pogoro.
Ya babangu mimi alikuwa mkurugenzi wa jiji.
Hapana.
Babangu mimi alikuwa afisa utumishi. Akatoka afisa utumishi kama mkurugenzi wa jiji. Babangu anaishi Mahenge. Babangu alikuwa tajiri. Yes, babangu alikuwa tajiri, alikuwa rich.
Ndio maana mama akichaga akatamani hela.
Sasa wewe unafahamu mchangano uliwaga na fara.
Ngoja mimi. Sasa baba kweli alikuwa tajiri. Haya, mbona uko hivyo?
Mimi niko hivi ni mama tu kukomaa ili nafanya mazoezi. Unajua kuna ukiwa na pesa kufanya kazi unafanya mazoezi, usipate kisukari. Haiko tu kuna pesa bwana. Sikuzaliwa sehemu maskini.
Kwa shida unafanyia nazo mazoezi.
Kabisa, unajua kama uamini, uliza ukoo wa Ulaya hapo Morogoro. Ulaya ni matajiri sana. Hata sasa ukoo wa Ulaya, alafu yani mimi kwa mamangu sio maskini, kwa babangu sio maskini. Kwa hiyo I'm rich, I'm rich baby.
Meku, nadhani ushanunuaga maharage au mahindi. Lazima katikati ukute kwenye maharage utakuta punje ya hindi au kwenye karanga ukute harage. Sasa hili ni harage katikati ya karanga. Nakueleza. Hakuna namna.
Kwenye mamba lazima kuwe na kenge.
Kuna kenge, kenge yupo ni huyo hapo. Nakueleza.
Bwana, sasa kwa mtu ambaye anataka kufanya comedy kama nyinyi, anatamani kuwa mchekeshaji kama nyinyi, una chochote cha kumwambia game iko vipi au una chochote cha kumwambia?
Iko hivi, kwa mfano sasa hivi kama una msanii yoyote amekuwa, yaani msanii amechipukia, umemuona sasa ana shine, hajaanzia hapa. Sisi tumeanza kuanzia mwaka 2011. Tunapambana sana na hii sanaa. Tulikuwa tunachekesha bure kwenye maharusi, unavamia kwenye tamasha la mtu ameweka bango lake hapo, unaingia, watu wanakutunza.
Bwana, watu wakitaka kuwapata nyinyi Zuri Comedy wanawapataje kupitia hizo social media zote?
Kwenye social media ukienda mjini YouTube andika Zuri Comedy. Ukija Instagram andika Zuri Comedy. Ukija TikTok andika Mr. Robert Babu au andika Zuri Comedy 4. Unatupata.
Kati yenu hapana ni mbishi sana.
Mbishi sana ni huyo mwamba hapo.
Kati yenu nani ni mloo sana.
Mloya.
Kula anapenda sana
Diko. Yaani Diko. Sasa iko wazi.
Alafu kitambi cha bia wanasema hichi.
Hichi sio tabia mimi. Nakula kila saa, nakula kwa wakati.
Kitawa, ngaralimu.
Yaani mimi na kitu ambacho sili ni mafuta taa na sumu na mawe. Ina yakiiva nakula.
Bwana.
Yaani mimi nikija kumsalimia mzazi ameisha. Nakula.
Yuwe.
Embe.
Kero. Tufuatilie kupitia social media zote za kijamii, andika JR Online TV, behind the camera Mama Ayo. Oa.
Hey, what's up, my man? It's Mr. Mleo, or you can call me Mr. Robert Babu, and this is how we do. And this is JRTV. Watch it, baby.
Wachanie bwana, wachanie bwana.
Yeah.
Wachanie bwana.
Shout come on, come on, come on.
Yeah. Come on, ladies and gentlemen. Yeah. Nimeshachoka mi na ya maisha mtaa. Kile napopita watu wananishangaa. Maswali najiuliza vipi nimeshakuwa kichaa, na wakati ninawaza vipi nipate chapani, kicheki huko gongo watu wanakula.
Oyo.
Meku nipe biti hizo kunishinda bwana.
Cha.
Atabaki nani kwanza hapa duniani? Jiulize, stop, utulize, moshi atoshi. Nipe chako nafasi nisikie navyo basti, blasti na nasti, mithili ya kublasti, dasti na story, Johnny kupe story, paka tena nyewe watasema I am sorry. Uko mamu pori porini, utathibiti du, jina lako naitwa nani? Ni JRTV. Nyumbani kwanza babu.
Oe, usini mwingi sana.